Yeah. Clip hii ni maalum sana, maalum sana kwa yule ambaye anapenda kuwa shirika na kikosi kazi cha Injili, anapenda kuwa kikosi kazi cha Injili, lakini pengine tatizo ni mahali alipo hapana tawi la kikosi kazi cha Injili. Nataka nikurahisishie namna unavyoweza kuwa shirika na kikosi kazi cha Injili na kuwa chanzo cha uwepo wa kikosi kazi cha Injili mahali ulipo, kwenye nchi uliopo, kijiji ulichopo, mkoa uliopo, wilaya uliopo, kata uliopo, ama kitongoji ulichopo, mtaa uliopo. Unavyoweza ukawa chanzo cha uwepo wa kikosi kazi cha Injili mahali ulipo, lakini pia kinavyoweza kuleta faida kuliko ukubwa wa duka ulilonalo, biashara ulionayo, cheo ulichonacho, jinsia yako na vitu kadha wa kadha. Jinsi ambavyo kikosi kazi chaweza kuongeza tija, faida, ustawi, mafanikio. Kwa kuwa kama tu unapenda kwa namna moja na nyingine, unavutiwa kwa namna moja na nyingine, kwa vyote vile inawezekana roho yako inakutana na mapenzi na kusudi la Mungu analolitaka hasa kwenye maisha yako. Na nikujulishe kwamba kikosi kazi cha Injili ni kanisa ambalo si rahisi kuingia kwenye utata wa aina yoyote kwa serikali. Sio rahisi kuingia kwenye utata wa aina yoyote kwa serikali ama jamii inayokuzunguka, inayotuzunguka. Sio rahisi, yani hata atakayeamua kutumia kivuli cha serikali kutuonea, kujaribu kutuzima, atakayejaribu kutumia kivuli cha serikali au sheria nina hakika hatashinda, hatashinda, hatashinda atakayejaribu kutumia kivuli cha serikali au sheria, hatashinda. Atajaribu kusukuma sukuma, hatashinda. Sababu nini? Serikali inahamasisha utu. Serikali kabisa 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 inatakiwa ihamasishe utu, haki na ustawi. Utu, haki na ustawi, serikali kabisa. Sasa kikosi kazi sisi hiyo ndo tunajua, ndo utakatifu, ndo kuabudu, na maisha yetu tayari kwa sehemu kubwa wengi wamekwisha kupata faida kubwa sana kwa kuwa karibu na sisi kwa namna moja na nyingine. Nimekwambia kujiunga kikosi kazi ama kuwa pamoja na kikosi kazi ni kutafuta kuongeza ufanisi, ustawi, ubora, utamu wa maisha yako bila kujalisha cheo chako, nafasi yako, uwezo wako, tajiri wako, umaskini wako, kijiji ulichopo, hali ya mwili wako, ugonjwa wa aina yoyote ulio juu ya mwili wako au juu ya maisha yako ama juu ya ndugu yako yoyote. System na style ya kuabudu kwa kikosi kazi cha Injili ni system na style ambayo inaweza ikawa majibu, ikawa faraja, bila kichupa cha maji, bila maombezi, bila upako wa kuombewa. Automatical kuna maisha na style ambayo utaishi itakayosababisha utamu wa maisha kuliko uliowahi kuonja ulipopanda ndege, ulipopanda cheo, ulipokwenda Ulaya, ulipokwenda Marekani, ulipotembelewa na mtu unayempenda, ulipofanya kitu, harusi, sherehe, ukapata mali au chochote. Sasa nisikilize, title ya leo nasema, je, unataka kuwa mshirika wa kikosi kazi cha Injili? Popote ulipo, tumekusudia kuanzisha tawi, yaani katika nchi yoyote uliopo, ama mkoa wote uliopo, wilaya yoyote uliopo, kata yoyote, kijiji chochote ulichopo, ama mtaa wote uliopo. Masharti madogo, masharti madogo ya kuwa kikosi kazi cha Injili.
Kuwa kikosi kazi cha Injili ama kuwa sababu ya uwepo wa kikosi kazi cha Injili mahali ulipo. Masharti madogo ya kawaida kabisa, ya kawaida kabisa, kawaida kabisa, ya kiutu, yanayoeleweka na mtu wa aina yoyote, yanaeleweka na mtu wa aina yoyote. Pengine tu ni njia na kupatikana mtu wa kukupush, wa kukusukuma na kuzidi kukuonyesha kwamba inawezekana, kama vile moyo wako ulivyoitikia, ulivyoona, ndivyo mwanadamu anatakiwa kuwa. Yaani haya ni masharti yanakubalika nchi yoyote, dini yoyote, mwanadamu alimadamu wewe ni mwanadamu. Masharti haya ndiyo kipenzi, ndiyo kivutio cha mwanadamu wa aina yoyote, ya kawaida kabisa, madogo, hata masharti magumu kivile ambavyo wengine walikuwa wakitafsiri mchungaji mkali, mchungaji. Hapana, kuna msingi tu tulikuwa tunajaribu kuweka ili tutakapoweka masharti kama haya, mtu aone upendo wa Mungu na aone uwezekano wa yeye kuishi kwa utamu na kwa uzuri na kwa wepesi, na aelewe zaidi, aelewe zaidi, wala sio vile ambavyo mlichukulia hapo mwanzo. Sharti la kwanza la kawaida kabisa, la kiutu, zuri kabisa, lazima uwe na kazi ya uzalishaji mali utakayoifanya kwa ustadi, kwa bidii, kwa uelekevu, hata kama hauipendi. Sisi kwetu lazima uwe na kazi ya uzalishaji mali utakayoifanya kwa bidii, kwa ustadi na kwa uelekevu. Yani kama panahitaji, umeajiriwa ama umejiajiri, lakini panahitaji upate maelekezo kwa aliyefanikiwa au aliyekuajiri, unaonyesha ushirikiano, unatoa ushirikiano wa kupokea maelekezo. Lazima uwe na kazi ya uzalishaji mali. Sasa nitakuwa nataja pointi moja moja na kusomea andiko moja au mawili hivi ili uweze kujua huu ni msingi wa Biblia, kitabu kitakatifu ambacho kila aliyekifuata pasipo na hila, kila aliyekifuata pasipo na hila kilimletea mafanikio makubwa sana tena ya wazi. Nimesema sharti la kwanza dogo kabisa zuri la kiutu linalofiti kwa mtu wa aina yoyote, ukitaka kuwa kikosi kazi cha Injili ama kuwa sababu ya uwepo wa kikosi kazi kwenye mtaa wako, nchi yako, mkoa wako na mahali pengine popote, lazima uwe na kazi ya uzalishaji mali utakayoifanya kwa ustadi, kwa bidii, kwa uelekevu, hata kama huipendi. Ukumbuke, usifanye kazi unayoipenda. Sisi kazi lazima ufanye. Kama haipo unayoipenda, lazima ufanye kazi yoyote, hata isiyo na malipo makubwa. Kikubwa tu kwa siku ufanye kazi kwa masaa ya kazi, pengine kuanzia saa 2 hadi saa 8, saa 9, saa 10, alafu saa 10 uende kuabudu, uende kumwomba Mungu, au saa 11 au saa 12 au saa 1 au saa 2. Kila siku lazima ufanye kazi yenye kuzalisha, sio kazi yoyote ya hata yenye maonyesho, yenye matukutuku tu. Kazi lazima iwe inalenga kwa namna moja nyingine, hapa siwezi kukosa chakula ama na kitu cha kuwasaidia wengine. Hiyo nakusomea katika ni msingi sasa, ndo msingi wa kiutu ambao lazima ukubalike na mtu wa aina yoyote. Lazima ukubalike na mtu wa aina yoyote. Katika Wathesalonike sura ya 3, Wathesalonike wa pili sura ya 3, nianze mstari wa 10. Nasoma mpaka mstari wa 14 ili uelewe vizuri sana hapa, uelewe vizuri sana, vizuri sana hapa. Sema kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Asiwe na wito mwingine wowote, asipofanya tu kazi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Wanakuwa na uchungu wa kuokoa wanaoangamia, wanaoteseka na dhambi, ila yeye mwenyewe hana shughuli. Hujui watu hao wanatenda dhambi kwa sababu ya ale chochote. Anashindwa, hajui maisha, hajui kazi anayoweza kufanya bila kumuumiza au kumdhuru mwingine, ndipo ale. Hiyo inatakiwa umuonyeshe wewe kwa matendo. Sisi kwetu Injili ni matendo zaidi, sio usomaji wa Biblia sana. Yale unayosoma kwenye Biblia uyafananishe na unavyoishi wewe au ulivyoishi wewe. Yafananishe na unavyoishi wewe au ulivyoishi wewe. Kwa hiyo unaishughulisha mambo tu ya wengine na uchungu, watu wanateseka na magonjwa, watu wanateseka na dhambi, wakati wewe unateseka na uvivu. Wakati wewe unateseka na uvivu na kupenda kula bure. Sababu sehemu kubwa mnaoita mitume, manabii, wachungaji na uchungu na nasikia kuhubiri, sehemu kubwa ni wavivu.
Nasema mmeitwa baada ya kutopenda kufanya kazi na kuonyesha mifano watu wengine wafanye kazi kama unavyofanya, wanashughulisha shughuli za wengine. Basi waagiza hao watu na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Huu ndio msingi wa kikosi kazi namba 1. Yaani mengine yote haya, anza na huu kwanza. Nataka kuwa kikosi kazi, napenda sana maisha ya kikosi kazi, natamani kiwepo hapa, si mwanamke si mwanaume. Mengine yale ya ndani sana ambayo watu tunataka lazima utumie gesi, hivyo huwa vinafuata baadaye. Kwanza kazi, kwanza tumie gesi ili usizeeke haraka, usitumie kuni. Na wakati mwingine kama umejenga nyumba uwe na mashine ya kufulia, usifue kwa mikono. Yaani sisi tunatamani kabla wengine hawajapata raha, wale wa nyumbani mwako, wale wa mahali ulipo, majirani zako wapate raha kwa sababu ya uwepo wako. Lakini tuanze kwanza hapa kwenye kazi, tutakuja kwenye matumizi ya unavyovipata ili vikunufaishe, vikurahisishie mambo na virahisishie jamii inayokuzunguka. Virahisishie kama ni mkeo, ni watoto wako, wafurahie sana kuwa na wewe. Sisi huo ndo wokovu, sisi hicho ndo kikosi kazi. Ndio maana nimekwambia yeyote anayo, kwa sababu haya ninayosema haya, yeyote, mtume yoyote achunguze tunavyoishi hapa Mbeya, ataona hivyo ndo tunavyoishi. Kwa hiyo yeyote atakaye kuja kuinuka kwa sababu zozote za kutumia serikali, kutumia sheria, hawa tuwafute, atajisumbua tu, atajaribu, sababu utu ndo huo. Hata mawe yatapiga kelele, hata miti itapiga kelele kwamba hawa mnawaonea hawa. Lakini pia baya kuliko ni kwamba jambo jema huwa huwezi ukaliacha kirahisi, kwa sababu mtu mwingine hataki uendelee nalo. Kwa hiyo watatufunga, au atakayejaribu kwa sababu zozote, basi tu atakuwa amekusudia pengine kutufunga funga tu na kututesa. Ila naamini haiwezi kutokea, naamini haiwezi kutokea kwa sababu sisi wote ni wa Mungu, sisi ni wa Mungu, sisi ni wa Mungu. Na vitu ambavyo iwe polisi, iwe jeshi, iwe serikali inadili na mambo mabaya, haidili na watu wema, haidili na watu wanaohamasisha mambo mema, kwamba ndio iwafunge, iwapige, iwatese. Hapana, siamini katika hilo mimi, siamini, siamini, siamini. Hata kama atajitokeza mtu atakayejaribu kutumia cheo chake, nafasi yake, najua ni kwa muda tu, lakini baadaye roho yake itamsuta. Kuna watu watamshauri na kumwambia hapana, haya acha haya, haya achana nayo haya. Ndio maana pengine hata mpaka leo hii tume survive na tumeendelea hivi tulivyo. Kwa hiyo ndio sharti la kwanza kabisa la kikosi kazi, uwe na kazi ya kuzalisha. Bado tumeipata katika Wathesalonike wa pili sura ya 3, tumeanzia mstari wa 10, nimesoma mistari miwili mitatu, sasa nasoma mstari wa 14. Mstari wa 12 anasema, basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana wetu Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Mstari wa 14 sema, na ikiwa mtu awaye yote alishiki neno letu la waraka huu, jihadharini na mtu huyo, wala msizungumze naye, apate kutahayari, apate kuaibika, ili achukue hatua. Sharti la kwanza, ukitaka kuwa mshirika wa kikosi kazi cha Injili au kikosi kazi cha Injili, kianzishwe hapo ulipo. Kianzishwe hapo ulipo. Yaani itakuwaje sasa niko peke yangu hapa? Anza hayo maisha. Sasa hivi kuna staili tunayofanya ibada kwenye mtandao ambayo ukijitisha tu sawa sawa sana masharti mengine yanayofuata hapa, kwa vyovyote vile, baadhi ya vitu hivi vya kwanza ukivizingatia, ukajituma kwa hivi, ukawa mwaminifu tu kabisa, basi uwezekano wa uwepo wa kikosi kazi mahali ulipo ni rahisi sana, ni rahisi sana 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 sana, sababu hivi vitakuwezesha ikiwezekana kujenga kaeneo ambako mtafanyia maombi, mtafanyia maombi. Natoa tu taarifa kwa mwenyekiti wa mtaa, wa kijiji, wa eneo mlilopo. Tunafanya maombi hapa, tunafanya maombi hapa, na hakika tu hilo ni jambo ambalo halina utata wowote, halina ugumu wowote, ni jambo la heri. Lakini ukitegemea kwenda kuomba msaada wakupe, wakuchangie ili ununue maturubai, ununue mabati, si ujenge, ndipo uanze kufanya maombi, hapo utamchafua Mungu tunayemhubiri sisi na aliyetuokoa na kutusaidia sisi. Kwa lazima uwe na kazi za uzalishaji mali utakayoifanya kwa ustadi, kwa bidii na uelekevu, hata kama huipendi. Na mmoja watu wanaweza kuelekeza sisi wenyewe kikosi kazi Kulingana na jiografia ulipo na maisha yako ulionayo. Utakapotupa taarifa tu moja mbili tatu, mimi iko moja mbili tatu, kwa vyote vile tutakupa maelezo ya kina ufanyeje ili ufanikishe mambo hapo, kwa sababu sisi kwetu kila tuendako, kama alivyomwambia Yoshua, lazima tustawi na tufanikiwe kwa hali yoyote. Ndio maana nasema 2022 kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, lije lolote tutatenda makuu, hakuna kurudi nyuma, tutatenda makuu. Na sehemu kubwa ya walio pamoja nasi katika mambo yote wanaendelea kushuhudia makuu wanayoendelea kuyatenda, sio kimiujiza, sio Mungu mwenyewe anatenda. Kwa msaada wa Mungu sisi tutatenda, sio Mungu atatenda. Sisi KIKOSI KAZI hatendi Mungu, hatengenezi njia Mungu pasipo na njia. Tunatengeneza njia sisi pasipo na njia kwa msaada wa Mungu. Sisi ndo falsafa yetu, ndo maisha yetu. Kwa hatumwombi Mungu, hatuchukui kichupa cha mafuta wala maji wala upako wala kunyunyiza maji, wateja waje tu, ama nikauze, unanyunyiza maji au mafuta. Hapana, unafanya bidii na ubunifu na upambanaji, ndipo njia inatokea. Nadhani mmenielewa. Jambo la pili, aina yote ya mafanikio yawe kwa ajili ya kuwezesha na kufanikisha wengine kwa kuonyesha njia zinazofanya uendelee hivyo, sio kuwapa hela. Hapo unawaua. Aina yoyote ya mafanikio unafanya kazi sasa. Jambo la pili, unataka uwe mshirika wa KIKOSI KAZI. Aina yoyote ya mafanikio utakayoyapata yawe kwa ajili ya kuwezesha na kufanikisha wengine kwa kuwaonyesha njia zinazofanya uendelee hivyo. Kwa kuwaonyesha njia zinazofanya uendelee hivyo, sio kuwapa hela, kuwapa. Hata ukimpa pesa huyo mtu, mpe ile ya kula muda huo, kama ni chakula mnunulie chakula ale, alafu muonyeshe matikiti, akazungushe matikiti. Kama ulizungusha matikiti, muonyeshe mitumba. Mtu asipokuwa mwaminifu kwa dogo hawezi kuwa mwaminifu kwa makubwa. Huyo anayetaka mtaji wa milioni 10, milioni 2, milioni 1, dola 1000, kama wewe ulianzia dola 1, dola 2, muonyeshe kazi ya dola 1 au 2, hata kama na kitambi aishazoea maisha ya bure bure, huyo ndo unamsaidia. Huyo ndo unamsaidia. Kama anaumwa umwa na mateso, wewe ulipona hiyo shida kwa kuomba wewe mwenyewe na kuwepo kanisani kwa muda mwingi kila baada ya kazi. Muonyeshe hiyo njia, sio tu kumwombea ombea anakufanya kama ilizi au mganga wa kienyeji. Kila baada, sasa hivi naumwa tumbo niwekee mkono, sasa hivi naumwa sikio niwekee mkono. Kama na mama kwenda kwa manabii huko, mwacha amehama, akirudi kwako akutana na msimamo. Mimi niliomba hivi, nilitulia hivi, nikakaa ibadani hivi, kikatokea hiki. Na sisi kwetu KIKOSI KAZI katika jambo ambalo alipo swala kwamba utaponywa baada ya kutoa sadaka au kutoa pesa. Mungu anasema nataka rehema wala sio sadaka. Sisi Mungu anataka uache maovu yako, na maovu nitatafsiri katika klipu nyingine ambayo itakuwa sambamba na hii. Maovu yako ni kufanya vitu vinavyosababisha hasara kwako na kwa wengine, ndio dhambi tunayoitafsiri sisi, ndio dhambi hivyo. Kwa hiyo msaidie mtu kama wewe unavyokuwa umesaidiwa kwa namna moja ama nyingine. Sisi kwetu KIKOSI KAZI ni aina yote ya mafanikio tunayoyapata yanakuwa ni kwa ajili ya kuwezesha na kufanikisha wengine kwa kuonyesha njia zinazofanya uendelee hivyo. Yohana wa kwanza sura ya 3, nasoma hapa, natamani siende muda mrefu sana, tamani siende muda mrefu sana, siende muda mrefu. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 anasema, katika hili tumelifahamu pendo ya kwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Yesu aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi tuutoe uhai kwa ajili ya hao ndugu. Mtu anapofika mara kutoa uhai, hujua ametoa vyote, ndipo baadaye anakuja kutoa uhai. Kwa maana tunasema fanya kazi kwa bidii, kwa uelekevu, ili uwe na vitu kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya kuwezesha watu wengine. Wewe ndiye uliye na uwezo pia hata wa kutoa uhai wako kwa ajili ya kuwatetea, kuwapigania na kutaka watu wasigandamizwe, wasiumizwe, wastawi, wafanikiwe na vitu kadha wa kadha. Yesu alitoa uhai kwa ajili yetu. Sisi sio tena Yesu atoe tena uhai. Kwa maana wengine wanasema kwamba hapana, Yesu ndo atakayeokoa. Yesu ndo anayeokoa. Yesu anaokoa kupitia mtu aliyejidhabihu. Kupitia mtu aliyejidhabihu. Alisema walishika neno langu, watashika neno lenu. Kwa hiyo alitoa uhai kwa ajili yetu, Wako baba zetu walitoa uhai kwa ajili yetu, walitoa mali zao, vitu vyao kwa ajili yetu, na sisi lazima tupige kazi kwa ustadi, kwa ubidii, kwa uelekevu, tuwe na vitu, tutoe mali zetu, tuwezeshe wengine, na ikishindikana tutoe na uhai wetu, wengine waendelee kusurvive huko nyuma. Hayo ndio maisha ya kuwa kikosi kazi cha Injili. Uliyekusudiwa, najua unaona ni mepesi kabisa, mepesi kabisa. Jambo la tatu, kwa unayetaka kuwa mshirika wa kikosi kazi cha Injili ama kikosi kazi cha Injili kianzishwe hapo ulipo, na tumekusudia kufanya hivyo, na tayari watu wengi wanaendelea kufanya hivyo. Utajifunzaje? Kuna ibada ambayo tunafanya kila siku kwenye mtandao, na kuna ibada ambayo siku ya ibada, baada ya kufanya kama mko wawili watatu, mmefanya ibada yenu, mmeshuhudiana kwa maelekezo maalum toka huku, kwa sababu mtakachokuwa mnataka, mtakuwa mnataka ustawi kama tulivyostawi. Kwa tunawapa maelekezo kwamba sisi tulipita hapa, tulipita hapa, tulipita hapa. Kama mko watatu, wanne, watano, 10, 15, mmefanya hiyo ibada yenu. Baada ya hapo mnajiunga ibada ambayo wote tunakuwa online na kuhubiriana kwa pamoja. Ni jambo rahisi tu na watu wengi wameshaweza, na hata ukiwaona mahali naona tu kabisa mbarikiwa si mbarikiwa, Yesu si Yesu, Paulo si Paulo, wanaendelea kukua na kubadilika siku hata siku. Jambo la tatu, usiwepo muda wa kupoteza au kukaa bure. Yaani usiwepo muda wa kufanya au kukaa mahali ambapo huzalishi, kama vile kuangalia mpira, filamu, kwenda kuongea kwa mtu au mtu kuja kuongea kwako katika mambo ambayo hayazalishi. Mipira, filamu, mipira ni upumbavu tu uliojazwa kwenye vichwa. Unashangilia Yanga Yanga, Simba Simba, Manchester Manchester, Arsenal Arsenal, wanakulipa shilingi ngapi? Wenzako kule wanalipwa wakicheza, wewe wanakulipa nini? Naburudika, unaburudika na vitu vya kipumbavu, kwa sababu Biblia katika Matendo 3 mstari wa 49, mstari wa 19 inasema zipate kuja nyakati za kuburudika kwa kuwako kwako Bwana. Katika Yohana anasema furaha ni wapayo, hakuna kitu kinachoweza kuondolea. Amani ni wapayo, ulimwengu hawezi kuwapa. Mpira hauwezi kukupa amani, hauwezi kukupa furaha kama unayoweza kuipata katika kazi za uzalishaji mali na ibada kwa kuomba na kusikiliza maelekezo, ukafanikisheje, ukaishije na jamii. Unaanza kuburudika na filamu ambazo mwisho wa siku kila baada ya hiyo filamu tamaa ya zinaa inainuka mara tano yake. Unakuwa ni mtu unaweza kuparamia kitoto chako wakati wote, kuparamia shemeji yako wakati wote, kuparamia chochote. Ndio maana sehemu kubwa hizi nyumba zimeficha mengi. Sehemu kubwa mnazini na watoto wenu wa kuwazaa kwa sababu ya hizi filamu hizi. Nakwambia, na nafsi yako inakusuta hapo ulipo. Mipira mnabishana na mpaka mnagombana kwa kitu ambacho ulipwi chochote brother. Wenzio wakipiga ule mpira kuna kitu kinaingia. Waache walimwengu ambao wamejisajili kwa shetani waanze kusubiri na vitu vya ajabu ajabu. Wewe kapige kazi za kuzalisha, kapige kazi. Kila kazi ukiipiga alimadamu umuumizi mtu. Kila kazi ukiipiga alimadamu haumuumizi mtu, haumuumizi mtu. Uhakikishe inaingiza chochote kwa ajili yako na kwa ajili ya mtu mwingine kwa njia halali, kwa njia halali. Katika Efeso sura 5 mstari wa 16, some maandiko kadha wa kadha hapa uweze kufahamu. Ni msingi neno la Mungu. Mtu mmoja asema, mbona mmesema hamsomagi Biblia? Si nataka Biblia hiyo inasomwa kwenye maisha yako, sio unaisoma tu unawasomea wengine. Unasoma kwenye maisha yako, hata wakikuangalia unavyosoma Biblia wanaona yeye huyu andiko linalosoma inafanana naye pale na pale na pale. Efeso 5 mstari wa 16 anasema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Mkiukomboa, mkiumiliki wakati, unahakikisha karibu kila unachokifanya kinaleta tija kwako na kwa watu wengine. Usiwepo muda wa kupoteza kwa au kukaa bure au kulala tu, umelala na chat na simu tu, unaangalia filamu, unaangalia TV. Usiwepo muda ambao uzalishi. Kwa maana mimi nasemaga hata mahali pa kazi au nyumbani tu, unaosha vyombo, unasikiliza TV, unasikiliza redio, mnapoteza muda tu. Hadi wa kazi kila kitu kimya, ni busy, ni kazi ya sio Mungu tenda miujiza, wateja wajae. Ulivyo busy, unavyopanga vitu, unavyokaribisha watu, unavyocheka na watu, unavyotafuta kila mbinu Mambo yaendeje hapa? Utaangalia saa ngapi kusikiza minyimbo ya mijitu ambayo imeshindwa, inaimba tu minyimbo lenyewe limeshindwa, ndoa imelishinda. Lipo tu inakuimbia minyimbo inasema Bwana atakukumbuka. Si amkumbuke yeye ajue kuishi na watu. Unafikiri kuna mwanaume mkamilifu? Si tunawatengeneza, unawabadilisha. Ukiona mtu anaishi na ndoa vizuri, usizani alioa akiwa mkamilifu. Wewe unazurura humu, Biblia inasema linda mmeo. Linda mumeo. Wewe unazurura huko, atajilinda mwenyewe. Unazurura huko, unakumbatiana kumbatiana huko na watu. Mumeo kabaki peke yako, kwa unafikiri ataweza kusurvive? Sema huduma, huduma, huduma. Kwa nini msi create, msitengeneze, mfanye pamoja? Hamtavuma ndio, lakini mtaishi nyie maisha yenye ustawi na kufundisha watu wengine. Minyimbo yao ya mara ya mara tu haya mnasema nasikiza minyimbo ya injili, unaacha kupiga kazi. Fungilia mbali, futilia mbali, uza kitv hicho, uza kiredio hicho. Utasikizaga nyimbo kanisani zinaanza kuongoza na kusukuma kuomba. Lakini wakati wa kazi, piga kazi. Piga kazi bize. Sio kulala tu naangalia angalia kisimu taarifa mingi ya watu. Piga kazi mpaka watu waanze kuangalia taarifa zako za ubora na ufanisi wa mambo unayofanya. Jambo la nne, unayetaka kuwa sehemu ya kikosi kazi cha Injili, mshirika wa kikosi kazi cha Injili au popote ulipo kiwepo kikosi kazi cha Injili au wewe uwe mwanzo wa kikosi kazi cha Injili. Jambo la nne na la mwisho. La nne la mwisho, baada ya hapa nakuletea klipu nyingine itakwenda sambamba na hii klipu nyingine ambayo inasema mtazamo wetu kuhusu utakatifu, dhambi na kujaa Roho Mtakatifu. Nakuletea sambamba na hii ili ujue sisi tukisema utakatifu, tukisema dhambi, tukisema amejaa Roho Mtakatifu, huyu mtu anakuwa kuaje? Ufahamu vizuri, usijiunge na kikosi kazi ambacho ukijui ama unasikia tu kwa watu, hey, wanavaa minguo ya aina moja utafikiri Freemason, minguo mirefu, kumbe tunavaa nguo zile ili asiwepo nani bora kuliko mwingine. Mbili ziwe zinatusitiri na mengine kadha wa kadha. Lakini ukifahamu tu baadhi haya, hata ushambuliweje utasema hapana, lakini kwa mazuri yale mi nguo zao sitaenda kuvaa, hiki ambacho sijakielewa sitaenda kufanya, lakini kwa mazuri moja mbili tatu nadhani itanilipa. Jambo la mwisho la nne, unayetaka kuwa mshirika wa kikosi kazi cha Injili ama popote ulipo, kianzishwe kikosi kazi cha Injili na wewe uwe ndo mwanzo. Wanyonge sisi kwetu wanakuwa mashujaa. Na hatusemi pengine yule anayevaa vizuri, anayejua kuongea vizuri. Sisi kwetu moja kuwa sehemu ya kikosi kazi, hatutaki unayejua kuongea vizuri au kusoma vizuri Biblia au uliyesoma Biblia. Sisi masharti ndo haya. Jambo la nne na la mwisho, uwe ni mtu unayeweka wazi taarifa za maisha yako. Makao makuu wazijue taarifa za maisha yako. Makao makuu ndo huku Mbeya. Mimi ndo kiongozi mkuu wa kikosi kazi. Taarifa zako tuzijue, maisha yako tuyajue. Sisi hakuna tunaloficha, hakuna la siri. Maisha yetu ni nuru, sisi ni chumvi ya ulimwengu, sisi ni taa ya ulimwengu. Kwa hiyo maisha yako yajulikane, unayokosea tuyajue, unayofanya vizuri tuyajue, unayokosea tuyajue. Sio tutumie fedha hizo. Fedha kama utatuma, utatuma kwa kuona manufaa, na kama uone manufaa tutajua wewe tafuta mahali pengine. Sio cha kwanza tutumie pesa zako, hapana. Tutumie taarifa za maisha yako, kazi unazofanya, changamoto zake, ufanisi wake, ndipo baadaye kwa shukrani ya moyo waweze kutoa shukrani, sadaka yako ya shukrani kwa utashi wako, kwa utashi wako. Vinginevyo tutakuacha hivyo unavyotaka kuishi. Kikubwa sisi tumekusaidia kustawi. Katika kitabu gani hapa? Kitabu cha Galatia 6 mstari wa 6. Kwa sio kanisa ambalo halina utaratibu, tunakwenda tu Roho mwenyewe atasema mbele kwa mbele. Hapana, tuna utaratibu tu uliopangika. Ndio maana ni moja ya kanisa ambayo inaenda vizuri vizuri sana, vizuri sana, kila mara inajipatia sifa njema, vizuri sana. Kwa unayetaka kuwa kikosi kazi cha Injili, unataka kuwa kikosi kazi cha Injili, Ama KIKOSI KAZI CHA INJILI kianzishwe kwenye mtaa, kwenye nchi, mahali ulipo. Ni kanisa ambayo inaweza kuanza popote popote, kwa sababu sisi ni wahamasishaji wa wema na mema. Ni sera ambayo Waislamu huko Uarabuni, huko Marekani, huko Australia, huko wapi, ni sera inayokubalika popote pale duniani, popote pale. Uvaaji wetu unakubalika popote pale duniani. Maisha yani inakubalika popote, hata China, nchi za ukomunisti, nchi za Kiarabu, nchi za Kiislamu kwa sababu sisi tunahubiri tu utu, ubinadamu na haki, ndio kitu tunachohamasisha watu waishi hivyo. Inakubalika popote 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 popote. Hakuna hawataki kusikia jina la Yesu. Shida sio jina la Yesu, sio shida jina la Mungu. Wewe hilo jina achana nalo kwanza, ishi kwa ubora na ufanisi wa kutosha. Watakuja kukuuliza unafanikisha haya kwa msaada gani na kwa uwezo gani. Utakuta wako tayari kulisikia hata hilo jina la Yesu kwa unyenyekevu na kwa upendo mkubwa. Jambo la nne nisema taarifa zako ziwe wazi makao makuu ya KIKOSI KAZI CHA INJILI, ili wajue jinsi ya kukushauri, wakusimamie na kukuelekeza baadhi ya mambo. Sisi ukificha ficha mambo tunaishia pale ulipoeleza. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Sisi tunakusaidia sawa na unavyotoa ushirikiano. Wagalatia 6 mstari wa 6 nasema mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote, sio katika mabaya tu. Panapotaka msaada fulani ndo nina hivi. Mema yote unayofanikiwa yote na mabaya yote umshirikishe mkufunzi wako. Lakini katika Ibrania 13 mstari wa 17 nasema watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Kwa lazima sisi kwetu kuna uongozi na Roho Mtakatifu. Unaongozwa na watu walioweza, unataka kuwaiga, unataka kuwaiga walivyoweza, unataka kuwaiga walivyoweza. Sisi haumuigi Roho Mtakatifu, ufunuliwi na Roho Mtakatifu katika KIKOSI KAZI, hapana. Unawaiga walioweza. Katika mstari wa wasema sema, kumbukeni wale waliokuwa wakiongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao. Sisi unaiga. Ibrania 13 mstari wa 7. Unaiga. Sisi ni rahisi sana, tunafanikiwa kirahisi sana. Hafanikishi Roho Mtakatifu, hayaji tu, tunaiga wengine walivyofanya na kujitiisha ili wakuelekeze, wakupange. Si tunaiga sisi, huyo ndo Roho. Nikusi fuatilia kipengele kingine kilicho sambamba na kipengele hiki, maana ya kujaa Roho Mtakatifu, maana ya dhambi na maana ya utakatifu, KIKOSI KAZI CHA INJILI. Naamini kabisa unayetaka kikosi kazi kiundwe, si mwanamke si mwanaume, hujasoma umesoma, unataka kiundwe kikosi kazi, rudia tena klipu hii, isikilize tena na tena na tena, alafu kisha piga simu, piga simu, piga simu kwa namba 0769015169. Kama uko nje ya nchi ni plus 255. Unaanzia na plus 255 kama unataka kupiga simu ya moja kwa moja. Unaanzia na plus 255 basi 769 769 0151 64 0 kwa uliyeko ndani, au utatumia namba hiyo kwa WhatsApp ni 0769, kwa sababu ukitumia WhatsApp hata ukiwa nje ukiijaza tu hivyo inafika 0769 0151 64 na 0655 4366 03, 0655 4366 03. Utapata maelekezo ya mwanzo ya mapema jinsi ya kufanya ibada kwa pamoja kwa njia ya mtandao. Tunakuona na sisi unatuona, jinsi ya kufanya ibada hizo kwa pamoja na mambo kadha wa kadha utauliza, bila shaka utasaidiwa.
Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema, itengezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya tabu zake. Mara.